Slow motion, kila kitu kinatembea, dakika zinaongea pole pole sana. Nataka niamke, iwe hadithi tu, hii sura yako bado iko kwenye kioo changu. Umekata tamaa ya ndoto zetu katikati, kama ulikata kamba ya mashua baharini, ukaondoka ukiacha mawimbi yanimeze, ukaacha viti vitupu, sauti zenye kumbukumbu. Natamani isiwe kweli, natamani iwe hadithi ya kusimuliwa tu. Maumivu haya yamenibeba kuliko vile naweza, hata tukiumbwa utu, ningechagua wewe tu, ningechagua wewe tu, tena na tena, lakini umeondoka, imebaki kelele moyoni. Nakumbuka tabasamu lako lilivyoficha hofu, nakumbuka ndoto zako tulizichora ukutani, ulizikata bila kuangalia waliobaki, uliacha maswali, majina bila
Yaani wewe acha tu. Shemeji, mbona umerudi ghafla? Afu mliondoka na mwenzio, mbona umerudi peke yako?
Yupo kwa yule mwanamke ambaye alifanya mkagombana. Wale wanapendana. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Na siku ile usiku niliwasikia.
Mbona begi?
Mshenzi wewe.
Yaani najua ulichokifanya, najua kabisa ulichokifanya, na najua kwamba rafiki yangu lazima watagombana. Sasa kabla sijagombana na rafiki yangu, na wewe jitokeze ili tupigane kwanza mimi na wewe, nikupige KO, alafu rafiki yangu nitamwambia kuwa tulikuwa double. Hivi unafahamu kuwa nyumba yako ni hekalu na kitanda chako ndio madhabahu? Madhabahu ambayo unaitumia kumwomba Mungu, madhabahu ambayo unaitumia kupanga mipango yako. Lakini kwa ujinga wako we mwenyewe umeivunja hiyo madhabahu kwa kuwapa nafasi wajinga wenzio kufanya ushenzi kwenye kitanda. Kitanda ambacho unalaza nafsi yako, kitanda ambacho unatumia kupanga mipango yako, halafu baadaye unaanza kulalamika upate riziki. Kwa hiyo sasa umekuwa mshua. Yaani unajikuta baba yangu sasa kwamba tunaanza kupangiana nini cha kufanya. Yaani nyumbani kwangu unataka nichague nani aje nani asije. Sasa sahau kuhusu mafanikio. Utaendelea kulalamikia watu kuwa wamekusahau, utaendelea kulalamikia watu kuwa hawakuoni. Kwa hii lifestyle ulionayo, sahau kufanikiwa.
Na ukageuka hapo hapo na kuamua kumfuata shemeji yako na kumletea umbea. Kevin, kwa sijui kama wewe unaweza kuwa mwanaume wa aina hiyo. Kumbe wewe ni snitch mkubwa sana kiasi hicho. Najutia sana kuwa na rafiki snitch ka wewe. Kevin, kama tutaendelea kugombana na shemeji yako, I swear to God, utakuja kujua upande wangu wa pili mimi pia. Utajutia kwa maamuzi uliyofanya.
We Gradi. Gradi, una nini wewe?
Amna mama, niko sawa.
Uko sawa? Yaani paka naingia paka nakaa una hata ujue aliyeingia. Alafu unasema uko sawa. Niambie, mimi ndio ndugu yako, mimi ndio rafiki yako, mimi mama yako. Niambie, ukiwa na jambo lolote niambie. Unawaza nini?
Nimetumia ujana wangu wote kutafuta marafiki, watu ambao watanipa connection za kufikia malengo yangu. Lakini kirahisi tu, yani kirahisi tu, wewe unakuja unaanza kunigombanisha nao watu ambao mimi nimewatafuta kwa maisha yangu yote, kwa ujana wangu wote.
Yaani mama, sijui hata nisemaje mimi.
Niambie.
Mimi nimegombana na Talki.
Kwa nini?
Mama, Talki ananichiti tena na rafiki yangu kabisa. Alafu na isitoshe kule tulikokuwa kwa rafiki yake kule. Yaani mimi wote nawaona washenzi tu.
Amekufanyia nini naye?
Tangu dunia iumbwe, haujawahi kumzunguka huyo unayesema ni rafiki yako, lakini kwake imekuwa ni kawaida sana, tena ni dhidi ya dada yako wa damu. Hebu nisikilize wewe. Yaani kama umetumwa kunitoa roho yangu, tafadhali naomba usinicheleweshe.
Maana tunakoelekea ni unakwenda kunipa maumivu yasiyokuwa na mwisho, unakwenda kunipa vidonda visivyokuwa na mwisho.
Yaani wakati nipo kule, rafiki yake alianza kunihalasi akataka kunibaka.
He?
Unajua hata kichaa hawezi kukubali ukweli kwamba yeye ni kichaa. Lakini ulipaswa kujiuliza, nimejuaje?
Sabrina.
Shikamoo kaka. Kaka, nimemkuta?
Katoka muda si mrefu.
Basi sawa. Mimi kuna kitu tunachukua mara moja afu naondoka.
Okay. Wewe sio mtoto mdogo. Hata na mimi sio kakako. Hebu naomba tu just kidogo.
Sasa kama ulisema wewe ni mimi, kwa nini uliruhusu haya yote yatokee? Matatizo yalianzia kwako wewe mwenyewe. Hukutakiwa kumpinga, bali ulitakiwa kumuunga mkono juu ya ndoto zake.
Hivi kaka, mtamlazimishaje mtu aende akasomee kitu yeye ambacho hajakitaka? Mimi nataka niwe modo. Sasa mkiniambia mambo ya udaktari, yani hata akilini yananiingia kabisa.
Familia ndio imeamua hivyo, na hakuna chochote ambacho kinaweza kubadilika. Unayajua maisha kwenye familia yetu, unajua jinsi gani watu wanahangaika. Utafanya kilichoamriwa na familia, hapo ndio mwisho. Na ukiona yamekushinda, hakikisha urudi hapa. Na hiyo ndio tofauti yako wewe na Tari.
Ukisikia upepo ukilia dirishani, je, utaona machozi yangu yakirudi? Natamani isiwe kweli, natamani
Yaani ujinga wote mlionifanyia kule nyumbani, leo umekuja hapa nyumbani kufanya nini?
Yaani unajua ukweli Glad, mimi sijui chochote kinachoendelea. Umeona?
Mshenzi wewe. Tena ukome. Unanisikia wewe?
Slow motion, mvi zangu zinapungua, natamani isiwe kweli, natamani isiwe kweli.
Sasa nyumbani kwangu nini?
Sabrina yuko wapi? Kwa hiyo familia inapambana kuhakikisha kuwa Sabrina anafikia ndoto zake. Halafu wewe unatumia hiyo fursa kudidimiza ndoto zake kwa sababu ya tamaa zako za mwili. Halafu sivyo na aibu ukanisimulia jinsi mwili wake ulivyo. Kwa hiyo hii ndio aina ya urafiki tulionao.
Hivi hii dunia hii. Hivi unajisikiaje yani umetumwa kwenda kumuogopesha mtu alafu unakuta huyo mtu hata kuogopi?
Ni mjinga pekee ndo anayeweza kutumia hisia wakati wa kutatua matatizo yake. Mimi nilikwambia ili ujue, na sikukwambia ili utumie hisia kwenye kutatua hilo tatizo. Sasa kama kweli wewe unasema wewe ni mimi, unaweza vipi kuruhusu matatizo yatokee kwangu? Unashindwa vipi kuzuia? Unajua, nikiwa na miaka 6 ndio nilitenganishwa mimi na kiwiliwili changu. Hivi uliwahi kujiuliza ni maumivu kiasi gani ambayo nilikuwa nayapitia mimi kuishi mbali na kiwiliwili changu zaidi ya miaka 20? Hivi unajua watu wa kwenye hii dunia yenu zaidi ya 80% ya hao watu ni watu ambao wametenganishwa na viwiliwili vyao. Mimi na uwezo wa kuona, lakini sina uwezo wa kushika. Na uwezo wa kuhisi, lakini sina uwezo wa kuzuia. Hakuna namna, itabidi unisamehe tu, na itakubidi uishi humu kwa hizi siku chache mpaka nitakapomaliza kazi yangu.
Wewe ni mtoto wangu mimi? Unafanana na mimi akili wewe? Na kuuliza wewe ni mtoto wangu mimi? Kabisa. Sidhani. Sina uhakika kabisa kama wewe ni mtoto wangu.
Na kama ningejua kama wewe utakuwa mpumbavu kwa kiasi hiki, nisingeweza kuriski maisha yangu, kuriski biashara zangu kwa mtoto mjinga kama wewe.
Lakini baba, mbona nimefanya kila kitu kama ulivyonielekeza?
Pumbavu mkubwa wewe. Hebu niambie, kinga yako iko wapi? Tulia hapa. Halafu unajiita wewe mwelevu. Wewe ni mjinga tu na ni mpumbavu. Na usipojirekebisha katika dunia hii ya leo, ukaendelea kuwa mpumbavu na mjinga kiasi hiki, utaishia pabaya sana. Na sidhani kama kuna hata sisimizi anayeweza kuthubutu kuwekeza katika kichwa chako, katika akili yako ndogo. Mjinga sana wewe. Wewe ni mjinga, tena ni mjinga kama mama yako mzazi.
Mbona tu mama,